Furahi wote pamoja, ni siku ya birthday ya Tahia na Tahia wetu tunampenda sana.
Na Tahia yetu.
Mungu ampe maisha
Hey, mambo vipi? Uko poa? Uko freshi kabisa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Lakini kwanza nataka nitoe big shout out kwa wote wale ambao mmeendelea kunifollow kupitia Instagram page yangu ambayo natumia Fatuma Sinda, na kwa ambaye bado hujanifollow kupitia kule, unaweza ukaja ukanifollow ili tuweze kuchekiana, tupige story mbili tatu. Niko na story nyingi sana, lakini kwa sasa nimekusogezea story ambayo inamuhusu Esma Platnumz. Huyu ni dada wa Diamond Platnumz. Sasa Esma bwana amezua gumzo kwa mara nyingine tena baada ya kuwashukuru maeksi wake, na unavyofahamu kwamba Esma ni mke wa MSIZWA. MSIZWA aligoma kutoa talaka, mpaka sasa bado hajaweka dhahiri kwamba amemwacha Esma kwa kumpa talaka, ingawa Esma amethibitisha ameachika. Sasa Esma bwana, tukio ambalo amelifanya likaendelea kuzua gumzo katika mitandao ni baada ya kudhihirisha kwamba kumbe kile kipindi anaumwa hospitali watu ambao walimjali ni PETITI pamoja na baba yake na yule mtoto wake wa kwanza. Anasema PETITI ni mtu ambaye alimnunulia damu. Esma alipungukiwa damu, kama unakumbuka ile video ambayo tulikuletea tulikufahamisha Esma anaumwa. Kwa hiyo mtu ambaye alijitolea kumnunulia damu alikuwa ni PETITI. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamjali na anasema Esma anampenda sana PETITI na mapenzi yake kwa PETITI hayawezi kuisha, ataendelea kumthamini leo, kesho, mpaka maisha yake yote. Tofauti na MSIZWA, hajaweza kumshukuru kwa chochote kile kupitia posti hiyo ambayo ameweza kuiposti na kuzua gumzo sana katika mitandao, ukizingatia kipindi anaumwa bwana MSIZWA ndo kwanza alikuwa klabu akila bata na wanawake. Kupitia Instagram page ya Esma alishare picha ambayo ikimuonyesha akiwa yeye, watoto wake wawili ambaye ni Tahia na Taraji, pamoja na mwanaume mmoja ambaye amesema ni baba yake na Tahia. Na ukimtazama huyu mwanaume anafanana kweli na Tahia, na siku ya jana ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wa Esma wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Tahia Platnumz. Kwa hiyo aliposti hiyo picha akiwa na watoto wake wawili pamoja na mwanaume huyo ambaye ametufahamisha ni baba Tahia, na kuandika hivi: asante sana baba Tahia kwa mtoto mzuri mstaarabu kama baba yake pia, na kushukuru kwa kuniuguza wewe na familia yako kipindi niko hospitali hoi, damu sina, ila pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru pia baba Taraji wa kuache. Naye alikuwa katika kitengo cha kuleta chipsi kuku kwa wauguzi usiku, pia na kujitolea kuninunulia damu. Mungu ni mwema, nimepona na wathamini leo mpaka kesho, na wapenda pia. Akaweka zile emoji za love. Lakini katika caption yake ambacho alikuwa akijaribu kumaanisha, alikuwa anasema kwamba asante sana baba Tahia kwa kunijalia mimi na wewe tukazaa mtoto mzuri mpole na mstaarabu kama ulivyo wewe baba yake. Na ndo mwanaume huyo ambaye alikuwa ameketi naye pale katika picha, akasema nitakuwa kama si mtu mzuri kama nitaacha kukushukuru. Asante sana kwa kuniuguza nilipokuwa hospitali, wewe pamoja na familia yako mlijitoa kuja hospitali pale ambapo nilikuwa niko hoi nimeishiwa damu. Lakini kama nitakuwa mchoyo wa fadhila hivi nisipomshukuru pia baba Taraji wa kuache, PETITI Imani wa kuache, kwa kuweza kuwaletea wauguzi chipsi kuku usiku, lakini pia kujitolea kuninunulia damu pale ambapo nilikuwa ninahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo dhahiri Esma amethibitisha kwamba wazazi wenza hawa wana umuhimu mkubwa sana kuliko mume wake wa sasa, na anasema kwamba yule baba Tahia pamoja na familia yake waliweza kumuuguza. Lakini kwa upande wa PETITI Imani wa kuache, ni mtu ambaye aliweza kusimamia kitengo cha kuenda kumuona hadi usiku, anawapelekea chipsi wauguzi, na tuliona pale mama yake Mama Dangote alikuwepo pembeni, alikuwa akisikika sauti. Lakini pia kitu kingine ambacho amekisema PETITI Imani wa kuache ambaye ni baba Taraji alinunua damu ambayo ndo tulikuwa tunaiona pale hospitali Esma ameongezewa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Esma ameendelea kuona umuhimu wa PETITI katika maisha yake, na anajuta kukurupuka kuolewa na MSIZWA kwa haraka kabla hajamsoma MSIZWA vizuri. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini ndo vile muda ni mchache. Watu wengi waliweza kudropisha comment katika posti hiyo ambayo alitoa shukurani kwa maex zake, lakini pia wazazi wenza. Na miongoni mwa watu ambao walicomment ni kaka yake Romy Jones. Yeye alicomment akaandika kwamba mke wangu alileta sana ndizi, lakini leo hii haonekani, mimi namwachia Mungu. Alikuwa amecomment comment ambayo ilichekesha kiukweli kwamba mke wake yule K Jones aliweza kupeleka ndizi sana hospitali kwa wifi yake, lakini leo amewataja wanaume wake tu, lakini hajaweza kumshukuru mke wa kaka yake ambaye ni wifi yake K Jones ambaye ni mke wa Romy Jones. Kwa hiyo Romy akasema anamwachia tu Mungu. Lakini mtu mwingine ambaye aliweza kucomment ni Faiza Ali. Yeye alisema kwamba acha tuwapende waliotupa furaha za kudumu na sio kuwapenda tu, kuwaheshimu pia. Akawa amemtagi pale Esma. Esma akasema sana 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 kabisa.
Lakini pia kuna mtu mwingine alicomment ya kusema kwamba kinachouma zaidi ina maana MSIZWA na familia yake hata maji hawajaleta jamani. Wajumbe sio watu wazuri. Mtu mwingine alicomment kwa kusema kwamba hivi ni kweli MSIZWA hana sehemu ya kushukuriwa hata sehemu moja? Mtu akawa anajaribu kuhoji vile kwamba katika hichi ambacho amekiandika Esma, ametoa shukrani za dhati kwa Baba Taraji pamoja na Baba Tahia. Baba Taraji na familia yake waliweza kumuuguza kipindi akiwa hoi hospitali. Petimani wa kuacha alipeleka chakula kwa wauguzi ambao walikuwa wakimuuguza, lakini pia alimnunulia damu, miongoni mwa vitu muhimu sana, kwa sababu Esma alipungukiwa damu, akawa anahitajika kuongezewa damu. Sasa familia labda hawafanani magrupu ya damu, Petimani akaamua kumnunulia, au hata kama wanafanana waliamua tu kununua damu. Kwa hiyo PETITI akaamua kutoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kumnunulia Mama Taraji damu. Kwa hiyo ni kitu gani kizuri kama ambavyo unaona hapa, ni mtu ambaye anathamini. Kwa hiyo Esma bado anaendelea kujuta na kumkumbuka PETITI kwa sababu ameingia cha kike. MSIZWA unaambiwa na familia yake hawakuweza kwenda kumuona hospitali wala hakuweza kujitolea chochote, na ndio maana hapo ameweza kuwashukuru watu wengine, lakini hatujaona akimshukuru ambaye ni mume wake wa sasa Mr. MSIZWA, kitu ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao. Watu wanajiuliza kwa nini hujamshukuru MSIZWA ila umeshukuru watu wengine, kwani MSIZWA hafai kushukuriwa? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi, lakini kama ambavyo unajua mambo ni mengi mjini, lakini muda hautoshi. Lakini pia siku tatu zilizopita Petimani pia aliendelea kuzua gumzo na kuthibitisha kwamba Esma ni mwanamke ambaye amekuwa akimisi sana PETITI kutokana na mazungumzo yake ambayo aliyaweka kupitia Instagram page yake baina yake pamoja na mtoto wake ambaye alizaa na Esma. PETITI ana saluni yake inaitwa Petimani Rasta Safi, anasuka watu. Kwa hiyo binti yake alienda kusuka pale. Sasa akaweka mazungumzo ambayo walikuwa wakizungumza yeye pamoja na mtoto wake Taraji akisema, baba asante sana nimependeza. Baba Taraji akajibu, nimefurahi kukuona mwanangu, ukienda nyumbani wasalimie Tahia pamoja na mama yako. Taraji akasema, tena mama jana katoka kukutaja akasema amekukumbuka sana. Baba Taraji akasema, we mtoto, hebu nenda, dereva yupo nje na kusubiri. Yule mtoto akamjibu kwamba bye daddy, I love you, natamani twende wote nyumbani. Baba Taraji akacheka akasema me too, kwamba yeye pia PETITI alikuwa akitamani waende wote nyumbani. Kwa hiyo baada ya kumwambia kwamba ukienda nyumbani msalimie dada yako Tahia pamoja na mama yako, mtoto akamwambia kwamba hata pia mama alikuwa anakutaja sana, anasema amekumisi. Kwa hiyo ikionekana ni namna gani ambavyo Esma ndoa ndo hivyo ishamshinda, anatamani arejee zake kwa PETITI, lakini bwana MSIZWA amegoma kutoa talaka. Sasa je, Esma ataweza kurejesha mahari ya MSIZWA ili kuweza kumpa MSIZWA talaka? Kwa sababu katika imani ya dini ya Kiislamu mwanamke anaruhusiwa pia kumwacha mwanaume, lakini mpaka ifikia amefanya mambo labda mazito ya kukarahisha, ya kushindwa kumsamehe mume wako. Endapo utafikia hatua ya kumpa talaka mume wako, basi unatakiwa umlipe ile mahari yake yote, ndo unaweza kumpa talaka. Kama alikutolea nusu, unamlipa ile nusu, maisha yanaendelea. Kama alikutolea yote kamili, unairejesha, alafu unaruhusiwa kutoa talaka, ingawa waga ni jambo zito sana, alafu ni jambo baya mwanamke kutoa talaka kwa mwanaume. Kwa hiyo Esma anamisi sana maisha aliyokuwa nayo zamani, anawamisi wazazi wenza. MSIZWA amekuwa ni kichomi, MSIZWA yuko busy na Mama Melo huko Afrika Kusini, wanakula raha tu, alafu huko Esma anaendelea kuungua, anaendelea yani mambo ni mengi, muda hautoshi. So hicho ndicho ambacho nilikusogezea kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika Esma kupitia Instagram page yake. Drop comment yako and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma. Asante sana pia kwa wote ambao mmeendelea kunifollow kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare. Watu wengi mmekuwa mkiniomba namba yangu ya simu hapa, lakini inakuwa ni mtihani sana kuweza kutoa namba ya simu hapa, lakini kama ukiweza kunifollow kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda, unaweza ukaja pale ukaniambia mimi natokea YouTube kwenye channel yako ya BORAMEDIA, nimesikia jina lako, so natamani tuchati, tuwe marafiki. Naweza nikakupatia namba yangu na tukawa marafiki wazuri sana kwa kule Instagram. So njoo ni follow, alafu tuendelee kupiga story mbili tatu. Asante sana, nikutakie wakati mwema, kwa heri.